Umekuja leo kushuhudia chama lako kwenye fainali dhidi ya ndugu zako wa Coastal Union. Mchezo umetamatika, ilikuwa fainali ya namna gani kwako? Manake mechi ilikuwa kama inaonekana iko upande wa Coast kuanzia inaanza na nini, lakini mwishoni mmekuja kuiteka kwenye mikwaju ya penalti. Ilikuwa mchezo wa namna gani kwako?
Ulikuwa ni mchezo ambao unaashiria kwamba hii ni fainali. Fainali yoyote ndo natakiwa iwe na viashiria kama hivi, yaani yale matarajio ya wengi yabadilike yawe tofauti, then tuone sasa ile ladha ya fainali. Sisi kama mashabiki ambao tumekuja kushangilia hii mechi, especially mimi mshabiki wa Yanga, nilikuwa na matumaini makubwa kwamba game yetu tunaimaliza mapema tu toka kipindi cha kwanza, lakini tumeona namna ambavyo tumekuwa tofauti, yani ndo tumekumbushwa maana halisi ya fainali. Kwa hiyo hii ndo maana halisi ya fainali, hilo ndo neno langu.
Coast hawa ambao mechi mbili za ligi ambazo mlicheza nao wote mliwafunga nyumbani walipocheza kwao, kwa maana Mkwakwani, na walipokuja Dar es Salaam wote mechi zote mliwafunga. Unadhani wapi ambapo mliwazidi kwenye mechi za ligi na leo Coast wamejirekebisha?
Kwanza nikukumbushe, hiyo ni michezo miwili tofauti. Yaani kwenye ligi, unajua ligi inakuwa ni safari ndefu, wacheza matafuta pointi, lakini linapokuja swala la mtoano, yani huwa hakunaga timu ndogo, kwa sababu hii ni fainali. Mpaka Coast wamefika fainali, ujue kabisa wamekutana na timu ndogo, timu kubwa, mpaka wamefika kucheza fainali, na maana ni timu kubwa. Kwa hiyo kilichotokea hapa bado naendelea kukumbusha kwamba ndo maana halisi ya fainali. Usifananishe namna ambavyo tumewafunga kwenye ligi kuu, kwa sababu kule safari inakuwa ndefu, ligi watu wanaendelea kucheza. Kwa hiyo kuna morali zinakuwa hazipo, wanajua hata nikipoteza game hii, game ijayo nitapata matokeo. Sasa hii kila mtu inamkaa hapa kwenye moyo kwamba nikifungwa hii bwana ndo basi tena. Kwa hiyo kuna kitu extra huwa kinaongezeka kwa wachezaji.
Nyota wa mchezo Abdul Hamis Suleiman Sopu leo katika hali ambayo inawezekana mashabiki wengi hawakutarajia kama Mdaka Mishale Djigui Diarra angefungwa idadi ya magoli kama ambayo amefungwa leo na bwana mdogo Abdul Hamis Suleiman Sopu. Unamzungumziaje Sopu?
Mimi nafikiri ni moja kati ya hazina kubwa sana za kwenye timu yetu ya taifa. Ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Yule kipa yule hajawahi kufungwa goli mbili yule kwenye game moja ujue. Ndio leo ujue kafungwa goli tatu. Kwa hiyo hicho ni kitu sitaki kusema cha kushangaza. Ni kitu ambacho tunatakiwa tumpongeze Bwana Sopu namna ambavyo amefanya leo. Yaani hawajakosea kumpa mchezaji bora wa hii mechi.
Umewatazama wachezaji wa timu yako namna ambavyo wapambana leo. Miongoni mwa wachezaji ambao kidogo hawakuwa na mechi nzuri ni Chico Ushindi. Nadhani nini ambacho kimemkwamisha leo, na unamzungumza Chico Ushindi kama mtu ambaye atakuja kufanya makubwa ndani ya Yanga Afrika?
No, ni game ndo inakuwa hivyo. Wachezaji wote wanakuwaga na aina ya mchezo kwa hiyo siku husika. Nafikiri sitaki kusema moja kwa moja kwamba hakuwa sawa kwenye mchezo wa leo, kwa sababu kiufundi mimi siko huko. Ila naaminiki tu kwamba kuna siku mchezaji game inakuwa iko sawa, kuna siku kiwango kinapungua, kuna siku kiwango kinaongezeka, vitu kama hivyo. Kwa sababu hata hapo tunaona namna gani tumemzungumzia Sopu. Hatujawahi kuona akiwa anacheza kama hivi, lakini leo tumeona kiwango chake kimekuwa tofauti. Sasa hatujajua huwa ni namna wanavyoamka siku ya game au inakuwaje. So hivyo
Wakati wa mapumziko kuna tukio kidogo la tafarani lilitokea. Wewe ni shabiki lakini pia ni kioo cha jamii. Nikupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki kulingana na tukio ambalo limetokea wakati wa mapumziko. Unaweza kuzungumzaje? Waambie na mashabiki.
hiyo ndo raha ya mpira wa Afrika. Naambiwa sijui kulikuwa kuna nyau, sijui kuna nini. Hiyo ndo raha ya mpira wa Afrika kiukweli. Mimi siaminiki kabisa kwamba eti huyo nyau angesababisha eti Yanga afungwe, au sijui ushirikina ungesababisha timu moja ishinde. Mimi waga siaminiki kabisa kwenye michezo masuala ya kishirikina. Sema huo ndo tunaitaga raha ya mpira wa Afrika. Ni hivi njonjo kama hivyo vikikuwepo watu ay, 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 ay. Yes.
Leo uwanja wa Sheikh Amri Abeid umepata ile burudani halisi ya mpira wa Afrika.
Yes kabisa. Mpira wa Afrika hii ndo maana yake tumeiona.
Shukrani sana Sneijder.
Ama noma.